Kazi nzuri, kazi nzuri, ni mziki mzuri sana, biti nzuri, mix nzuri, na hata aloimba nikafanya vizuri.
Sawa, tulikuwa tunaendelea kuzungumza Buda Zone. Nadhani watu wengi wanatamani kuendelea kusikia tulipoishia kuhusiana na ngoma ya Meja Demu Wangu.
Yeah.
Tuizungumzie kidogo ili watu waweze kupata picha kidogo, baadaye tuendelee na kuzungumza vitu vingine. Ulikuwa unatusimulia na nakumbuka sehemu ambayo ulituambia ni pale ambapo mlikuwa mmepanga kurekodi tena upya.
Yeah. Yeah.
Mlipanga kurekodi kuimalizia ngoma ili itoke.
Yeah. Ngoma tulikuwa tumepanga tuirekodi upya tena, yani kwamba tuendelee, sio tuirekodi upya, tuendelee, ila yeye akasafiri.
Muendelee mlipoishia ya.
Akasafiri, na ile kusafiri ilikuwa nahisi ni show ile itakuwa ni mziki mnene, kitu kama Tanga hivi. Kitu kama Tanga.
Kumbe ni juzi kati tu hapo.
Juzi kati tu akanambia mimi kesho itabidi nisafiri niondoke, kwa hiyo itabidi tuje Jumamosi ndio tuifanye hii kazi. Kwa basi okay, haina noma. Nashangaa sasa yeye siku aliondoka hiyo kesho na ndio siku imepostiwa cover.
Yaani kwamba wimbo unatoka.
Wimbo unatoka. Sasa mimi nikawaza jamaa akajiamini nini? Au jamaa akajiona nani? Au kaona kwa sababu kaenda Tanga kidogo yupo kama mbali. Na unajua kuna vitu kama hivi unakuwa uweze tu tena ukatoka hapa ukasema eti niende kwa Meja tena.
Kweli.
Ushaelewa? Na pale akai peke yake anakaa na wenzake, mimi naona kama ndo chawa wake sijui. Kwa hiyo unaweza ukafika hivi mlangoni mtu kwa sababu siku wote walikuwepo wote anaishi nao mpaka siku ile mpaka naondoka. Kwa hiyo mtu anajua sasa, Buda.
Yeah.
Buda kashaibwa ngoma yake na jamaa.
Kwa watu yani unataka kuniambia wale watu ambao anakaa nao Meja wote wanakufahamu na wanajua kama ule wimbo ni wa kwako pia.
Jamaa hizo akaniambia yupo ndani. Wote wanajua, wana kuhusu kifupi aliwapaisha kwenye ile nyimbo, wote walikuwepo.
Okay.
Na anajua. Na wapo watu ambao washajivua katika hili, walikuwa hataki kabisa, ambao mimi wana ujamaa na mimi.
Sawa. Sawa. Amerekodi. Wewe ndo ulienda mlifanya hiyo track au sio bwana, mmeingiza sauti kwa mara ya kwanza lakini hamkumalizia kutokana na ratiba zake na vitu kama hivyo.
Yeah.
Amekuahidi kwamba mtakuja kumalizia, lakini baadaye akatoa cover ya wimbo na wimbo umetoka, iko na mabantu, wewe haupo.
Yeah.
Ulichukua hatua gani baada ya wimbo kuwa umetoka?
Ningesema nichukue hatua, ningechukua hatua nyingi sana. Ila kwa nilichoamua mimi nikaona ni vitu vya kupita, japokuwa inauma, sema ni vitu vya kupita. So ningesema nichukue hatua, ningechukua hatua nyingi, kwa sababu huwezi kusema utoke hapa tena uende kwake. Sababu unaweza hapo simu tena hapo ndo hakuna kupokeleana ujue.
Ulikuwa unampigia hapo ke?
Yaani paka ile nyimbo siku ambayo tunaongea zile, alikuwa anapiga yeye, anapiga sana simu. Sasa sijajua kama simu alizokuwa anapiga ni kwa ajili tu ya kujikosha, ni kama kuniweka attention huku yeye anafanya yake. Shaka nipigia sana simu, lakini baada tu ya kupostia cover ikawa pigi simu wala simu yangu mimi kupokea, na mimi sinaga tabia ya kumpigia pigia mtu simu nyingi sana, inakuwa haifai. So sababu muziki afu maisha yanaenda, so tutakuja kufika sehemu fulani afu tutakuja kuwapa maneno ya kuongea. Ushaelewa?
Sawa, Buda Zone, tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kuhusiana na wasanii wachanga wa Singeli. Kuwalalamikia wasanii ambao ni wakubwa wa Singeli kwamba wanachukua ngoma zao. Hizi lawama mpaka kuna wakati nilikuwa na video nikamwambia inabidi kama tufike mwisho sasa, tuamue either tuache hiyo kesi iendelee kuwania kwao, si tusiwe tunazungumzia, ama tutafute namna gani ya kufanya hili jambo likaisha. Wasanii wengi wa Singeli wadogo wanalalamika kwamba wasanii wakubwa wanawaita, wanachukua ngoma zao wanazitoa, ama sio kuwaita, wengine tu wanalalamika kwamba wanatuibia ngoma zetu. Sio, unaelewa vizuri? Hapa kinatakiwa nini kifanyike? Kwa sababu si hatuwezi kuzuia wewe kuitwa na msanii mkubwa, si hatuwezi kuzuia wewe kumpa wimbo msanii mkubwa, ni makubaliano yenu. Lakini baadaye akishindwa kukamilisha yale makubaliano, mnakuja mnakuwa kama mnalalamika. Wewe unadhani nini kifanyike?
Alafu muona yani mi brother sikulalamika sana wala sikuongea, yani sikuongea kuanzia mtandaoni wala popote. Ila yani kwamba jambo ndio kwanza aliongea leo, yani kama hivi. Sikuwahi kuliongea. Na napigiwa simu za interview, watu wananipigia, lakini na watu naambia tu acheni nayo hizi mada. Washauri yani kwamba jambo naliongea leo, ila wanaolalamika ni watu kwa sababu wanajua.
Ile ngoma blaza, yani niko nataka umekaa na mawazo yako, mimi nikikuimbia lazima unyanyuke. Wewe unaona hata ikipigwa ile nyimbo.
Mimi niliipata Manyara pale. Kuna siku nilikuwa Manyara pale nikaisikia unaimba. Na ndio maana hata nilivyoisikia pia nikajua kwamba ni ya Buda Zone.
Hata style aliyoimba, unaona kabisa ile Meja sio style yake. Tokea anze muziki aje kuimba style ile. Unaona kabisa ile style ni ya mtu fulani. Basi hapo cha kufanya kwamba tusongee sana.
Ngoja nini kifanyike sasa? Kwa sababu maisha lazima yaendelee. Na najua kuna wasanii wengi wapo mtaa. Kwa sababu Buda Zone sio msanii mdogo. Lakini tukilinganisha kwenye mzani Meja na Buda Zone, Meja at least kidogo kuna sehemu amefika zaidi yako, si ndio?
Ya.
Yes, sasa labda kwa nguvu yake ndio maana labda inaonekana kwamba kama kijatokea kitu. Wewe unadhani nini kifanyike kwa wasanii wenzio ambao labda ni wachanga zaidi? Yaani wafanyeje sasa, wasiwape huo ushirikiano, wasitoe ngoma, wasifanyeje?
Yaani kwamba huu muziki na muziki wa Singeli sasa hivi umekuwa hela. So kama umekuwa hela itabidi kuna vitu vifanyike. Tujielewe, yani kiufupi. Tujielewe kwamba uwezi ukashtuka kwenye jambo kama halijakuta jambo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi limenikuta jambo ndio nashtuka sasa. Kwamba hapa tujielewe. Watu yani tunakuwa tunaimba tu, watu wanakuwa sote tuseme watu tunaimba kwa namna nyingine. Mtu ambaye anajua muziki anaweza akituangalia tukaa sisi anaweza akajua bana anaimba ili wapate kina Ashura. Ila kila mtu anaimba kutokana na apate huwa anaimba apate.
Mnaimbia masera.